Betty Bayo alikuwa amepeleka ruracio, lakini hii ruracio alikuwa amechanga pesa kwa marafiki zake. Mamake Betty Bayo pia ameweza kusema Betty Bayo was married by two husbands in a Kikuyu customary laws, which is a taboo because this is not seen in the modern days. Listen to the story. Hii imeanza kuwa kaa common, watu wanajipelekea ruracio. It's quite common in Kikuyu. And this is quite awkward because Betty Bayo alikuwa na mabwana wawili. There is Kanyari ambaye alikuwa amepeleka ruracio. Na hii ruracio haikuwa revoked. I talked to the brothers wa Betty Bayo na pia mliweza kusikiza mamake Betty Bayo akiongea, akasema Kanyari aliletanga mahari, but hii mahari haikuwahi rudishwa. But walikosana na wakaamua, okay, we have separated, we enda njia zako na mimi niende njia zangu. Betty wakati alienda kwa njia zake, Betty alienda akapatana na Tash Gitau aka Hiram Gitau. Walipopatana wakapanga kuoana. But on this particular situation, kumbuka Betty was the provider. Tash Gitau hakuwa na kitu, so Tash Gitau alikuwa amewekwa, alikuwa kamfugo because sasa unajua Kanyari pesa end of every month lazima atume pesa ya watoto. Anaambia school fees ni hii pesa, lazima ulipie watoto nyumba and some particular things. On the other side, Betty Bayo ni msanii, akienda kwa show fulani aperform analipwa. Kwa YouTube account zake alikuwa analipwa because alikuwa brand ambassador, alikuwa anauza mashamba, alikuwa anauza stuffs, ana advertise, so alikuwa ana monetize. So pesa yake ndio wanatumia, let me buy this particular nguo, let me do this particular designer, gari yangu inafaa kuwekwa mafuta, I have to pay the driver, you get me? Na tukienda kwenda vacation, si tunaenda tu. So unaona Betty Bayo alikuwa ameishi. But remember, hii ruracio ya kwanza haikurudishwa. So according to Kikuyu customary laws, bado Betty Bayo was married to Kanyari. Now, there comes a second story and a certain narrative yenye haikuwa ina make sense. People are saying that Tash Gitau was the provider in this particular homestead, which is a force. You know why? Because Betty Bayo used to call mabeshte, oh, I'm going to my parents' homes and I'm going to give this and this and this, give back something to them. So, we unachangia ngapi? So, some mabeshte walichanga, wengine hawakuchanga. So, it was like, we toa chenye unatoa, we toa chenye unatoa. Tukicombine, tupeleke. And it will be something great. They did all those particular things in order Betty to be like married, married. But kuna kitu sikuwaambia. You cannot come out to the public uambie, by the way, I'm going to buy myself. I'm going to pay my own dowry. People will judge you. People will judge you because people are people. So what she had to do, she had to do it extraordinary. Akaenda akatafuta, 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 akaona this is the right time. Wacha nitokelezee, I do this particular stuff together with this particular partner, we pretend ni yeye anapeleka. And that's why hata walienda wakakuja na food ya catering. Because it was not the man who was in control. Because if it was the man, the man cannot let all this particular bullshit to keep on happening. Because a man knows how to do it. Sasa yeye alienda akabuy food, wakaenda to that particular ruracio. And after that particular ruracio, they were like, we are married, we are okay. But according to mamake Betty Bayo anasema, hiyo walikuja tu wakaweka tent, wakaweka mziki mziki na wasanii wengi, and that was it.
And they start saying that is what they call Ruracio. It is not. So my people, moving on from this particular whole situation, because there is a lot of things yenye hamukuambiwa, I have to tell you this. We get you. We get that Betty Bayo had that particular shame. Akuja aseme nilikuwa nimeolewa na wanaume wawili. It doesn't sound good. It sounds awkward. Because how can you come out, you are a national celeb, everyone enjoys your content, and you are like, oh my God. You see, my first husband was doing this and this and this. Now, my second husband is doing and this and this and this. That would be like whole country shaming you, because they were like, ah, come on. How can you survive with two men? Oh my God, that is quite disgusting. Because people have this particular notion that men are polygamy in nature, but women are not meant to be polygamous in any way. That is what they call misandry kwa kizungu. Sasa misandry inaonekananga ni kaa usherati wa mwisho. My guy, that is why it gets quite disgusting. Moving on from this particular whole story, because I don't want us to stick to the same scenario. Mamake Betty Bayo final say ilikuwa si kupata ruracio, and the person na ambaye natambua sana, it is Pastor Kanyari, because Kanyari has never been dramatic. Alafu, this is what he went ahead and said, that Kanyari ataendelea kutoa pesa ya kugharamia maisha ya hawa watoto, but Kanyari hatapatiwa hiyo opportunity ya kukaa na hawa watoto, because they will be given to Betty Bayo's sister. And my question is, why rush to give your kids to someone else? Mind you, you cannot, you are being told, oh, you cannot take care of this particular, you know. And I'm just like, come on. It makes some sense, but Kanyari, it is high time you look them at the face with the face of a man and tell them, Tash, bring my kids. I'm going to take care of them. But let me tell you something. They are going to take advantage of you, because you'll be at the life of the parent, and the auntie will be like, oh, I helped you to do this and this, so you should be paying me. Which is it's a direct conversation that they should be having. But I think it is more safer for this particular watoto wakikuwa na auntie yao rather than being with this particular stepfather, because who is stepfather? There is no related in any particular way, and after some particular time, you can hear those particular stories. Sky Victor ameolewa by this particular stepfather. They are not related by blood. Remember, these particular kids were going through therapy in school because of the things they saw happening in their home, whereby people used to drink, smoke weed until late hours. My guys, this particular information you are getting it exclusively courtesy of Eve Media Kenya, and I talked to the brother of Betty Bayo. My guys, see you in the next episode, because we are going to reveal something to do with toxicology report and post-mortem. Betty Bayo controversial dowry haikulipwa. Hii ni pesa ya ruracio tunazungumzia, because this is where the drama started. Watu wangu wa power, mamake Betty Bayo aliweza kuitwa kwenye podcast na Shiro wa Oakland, na akiwa pale aliweza kuzungumzia mambo fulani. And let me remind you, mamake Betty Bayo is mourning. So anaweza kuja akasema mambo ambayo haieleweki, lakini jueni tuko na information tumepatiwa na brotherke Betty Bayo. Na hii information ni ya maana sana, because this is how it started.
In a Kikuyu Ruracio ceremony, first of all, you go visit the parents, and that is what they say kuona muciĩ. And in that particular process is where you say your intention if you intend to marry their daughter. You get me? Wanasema, by the way, mi nimekuja huku na niko na hii nia ya kuoa huu msichana. That is the first step in Kikuyu customary marriage. Now, huwezi enda alafu utoke hivyo. You have to give something because you have good intentions and to start, wanasemanga to initiate the friendship. That is according to Kikuyu customary marriage laws. So, Tash Gitau, Hiram Gitau wa Muthoni, aka Tash, back in 2021 aliweza kufunga safari hadi kwa kina nyumba ya Mama Betty. Na wakati alipofika, watu wangu wa power, aliweza kujiintroduce na alikuja pia na familia ya kwake. Tulikuwa hapo tumeambiwa awali hakuwa amekuja na wazee nge, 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 sijui nini. But Kang'ethe and other brothers have confirmed alikuja wewe na wazee, hata kama ni wazee mayoyo, they don't understand anything to do with Kikuyu customary laws. Yaani mzee anatoka America anakuja akisema, "What are they saying? I want the jollof rice." Sasa mnaona walileta oyoyoyo kwa ruracio. So hadi food walikuja na food waliifanya ni kaa ya Ukambani. Hey, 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 hey. Hii nayo inauma wengi. Walifanya ruracio ni kaa ya Ukambani, ati mnaenda hapo mnajipikia. Sasa wao walikuja na food, hawakuchinja mbuzi kwa mboma, which is quite awkward because how comes hukuchinja mbuzi and you didn't even slaughter anything and you are saying that you are initiating this particular ceremony? My guy, it doesn't matter. It is what it is. But kuna vitu nyingi pia hamukuambiwa who started this particular whole process. Yeah. Lazima kuwe na mtu ambaye alianzisha hii. Mambo ni mengi. It is controversial as it is. But before I end this particular episode, join me in the next episode because we are going to talk about exhumation and toxicology report.